Kiungo wa pembeni wa Young Africans Malasi Skudu Makudubela amesema anachosubiri kwa sasa ni makocha wa timu hiyo kumpa nafasi kwenye kikosi ili na yeye aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho na mashabiki wa klabu hiyo wataweza kufurahi zaidi. Skudu alisajiliwa msimu huu kutoka katika klabu ya Marumo Gallants ya kule nchini Afrika ya Kusini. Amerejea uwanjani hivi karibuni na kuwasha moto kweli kweli kwenye mechi tatu ikiwemo ile ya dabi ya Kariakoo baada ya kuumia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya klabu ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa kule mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani. Skudu Makudubela amesema kuwa anachotaka ni kuaminiwa na kupewa muda wa kutosha ndani ya uwanja ili kuthibitisha usajili wake ulikuwa ni usajili bora, akiwa amelenga katika mchezo ujao wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ambapo mabingwa watetezi Young Africans watacheza dhidi ya klabu kutoka Algeria CR Belouizdad. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Skudu Makudubela: "Niko fiti sana, ninachosubiri benchi la ufundi linipe muda wa kutosha uwanjani. Nakiamini kikosi chetu na tupo tayari kwa mechi hii. Tuna timu iliyokamilika vizuri na tunachojaribu kufanya ni kurudia mafanikio yetu ya msimu uliopita. Mwanzo mzuri umeonekana katika mechi zetu za awali kwenye ligi ya mabingwa. Msimu uliopita tulicheza fainali ya kombe la shirikisho. Malengo ni makubwa msimu huu." Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameweza kukizungumza Malasi Skudu Makudubela, akifunguka na kusema kuwa kwa sasa yupo vizuri, anachohitaji ni benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans linaloongozwa na Mwargentina Miguel Gamondi kumpa nafasi ili na yeye aweze kuonesha kile ambacho yupo nacho na kuthibitisha kuwa usajili wake ulikuwa ni usajili bora. Na kikosi cha Young Africans kwa sasa kipo katika maandalizi ya kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa ifikapo Novemba 24 pale nchini Algeria majira ya saa 4 kamili za usiku. Hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe usiache kusubscribe.